Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais Peter Mutharika wa Malawi aapishwa baada ya kuingia muhula wa pili kwa ushindi mwembamba. Takriban wafungwa 40 wanyongwa wakiwa gerezani nchini Brazil katika kile kinachotajwa kuwa ni ugomvi wa magenge. Wasiwasi na hofu ya kutetereka kwa uhusiano kati ya jamii mbili nchini Sri Lanka ambazo kwa miaka na mikaka zimekuwa hazina uhasama.
Na katika michezo, kamata kamata katika La Liga. Hii ni kufuatia uchunguzi wa mwaka mmoja kuhusiana na kupanga matokeo katika kandanda.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Malawi Peter Mutharika leo ameapishwa kuchukua muhula wa pili madarakani kufuatia kuwashinda wapinzani wake katika uchaguzi ambao umekuwa na utata. Maelfu ya wafuasi wake wamehudhuria sherehe ya kuapishwa katika mji mkuu wa Blantyre saa kadhaa tu baada ya kutangazwa kuwa ni mshindi wa uchaguzi wa tarehe 21 mwezi huu wa Mei. Mutharika ambaye amekuwa rais tangu mwaka 2014 alipata jumla ya kura ya asilimia 38.5, lakini kama anavyoeleza mwandishi wa BBC wa kitengo cha biashara kutoka Nairobi, Hudhaifa Aden, kuna mambo kadhaa ambayo Rais Mutharika itabidi ayape kipaumbele.
Hali ya kukata tamaa kuhusiana na uchumi, kiwango kikubwa cha watu wasiokuwa na ajira na ufisadi uliokithiri ni mambo ambayo yanawakosesha raia wengi wa Malawi usingizi. Nchi ambayo ina watu milioni 17 na inayotegemea hasa kilimo imekuwa ikipokea sana ufadhili wa misaada.
The public sector is saturated right now.
Sekta ya umma imejaa pomoni.
So there are a lot of people that are jobless, and we need people that can get innovative ideas and put the ideas out there and employ more people.
Tunawahitaji watu wenye mawazo ya kuvutia na yatakayoweza kutumiwa na kuajiri watu wengi zaidi. Kupata fedha hasa ni muhimu kwa vijana wa Malawi.
And in the same line, they need to kind of link these people with people that have the money.
Kati ya wale wenye mawazo ya kuvutia ni Beatrice Mavuto, mbunifu mjini Lilongwe na ambaye anatumaini kuimarisha biashara kubwa ya mitindo. Ni nyakati za hali ngumu, lakini ana matumaini kuhusu siku zijazo.
I feel like a lot of people these days who are
Mitindo ni mashini ya kutengenezea fedha. Ninahisi kwamba ikiwa serikali itasaidia na kuelewa ni vipi inaweza kuleta fedha, hili huenda likasaidia katika kuleta maendeleo ya nchi, kwa kuwa sekta ya mitindo inaimarika upesi na ni sekta tajiri.
and yet they're just sitting around.
Karibu asilimia 80 ya watu wa nchi hii wanaishi katika maeneo ya vijijini, na Rais Peter Mutharika alisifiwa na baadhi ya watu kwa kuufanya uchumi wa Malawi kuwa thabiti. Nchi bado inashuhudia athari za kashfa ya mwaka 2014 ya Cashgate kupitia malipo ya udanganyifu yaliyotolewa kwa wafanyabiashara na kuwafanya wafadhili kujiondoa.
Ufisadi uko kila mahali. Tuchukue mfano, mimi naendesha teksi ya pikipiki na sina helmeti. Ikiwa nitakutana na maafisa wa polisi, itaandikishwa nimefanya kosa. Ni kwa nini watanikamata? Ni kwa sababu pikipiki yangu haina bima. Mimi kuachiliwa kutoka polisi, nitahitajika kulipa pesa nyingi.
Vijana wa Malawi wanaona elimu ni njia moja ya kukwepa ufukara mkubwa, licha ya kwamba baadhi hujiuliza maswala kuhusiana na masomo yanayotolewa katika baadhi ya vyuo vingi vikuu vya kibinafsi na ambavyo vinajengwa.
And the problem in Malawi is that
Wanafunzi wengi zaidi wanaomba nafasi za kujiunga na vyuo vikuu, lakini mpango wa kuchukua idadi fulani ya wanafunzi kutoka sehemu fulani huwazuia wale waliostahili. Kwa hiyo vyuo vingi vya kibinafsi vinajitokeza. Tunataka serikali ipunguze gharama za elimu ili wengi wetu tuweze kujiunga na vyuo vikuu.
to pursue their studies.
Malawi ni nchi ambayo inataka kwenda kwa kasi, lakini inakumbwa na changamoto si haba. Raia wake wanatumai serikali hii mpya itaweza kuinua hali yao ya kimaisha.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Shirika la kutetea haki za binadamu Human Rights Watch limeshutumu jeshi la Misri kwa kukiuka haki za binadamu dhidi ya raia katika rasi ya Sinai, ikiwemo vitendo vya uhalifu wa kivita. Linatuhumu kuwa vikosi vya usalama viliwakamata, kuwatesa na kufanya mauaji ya kiholela. Wasomali wanaoishi hapa Uingereza wanasema idadi ya wazazi wanaoamua kuwapeleka watoto wao Somalia au kwingineko Afrika Mashariki kuepuka wimbi la uhalifu wa kutumia visu hapa London na katika miji mingine Uingereza inaongezeka. Zaidi ya watu 100 wamekufa kwa kuchomwa visu Uingereza tangu mwanzoni mwa mwaka huu. Wengine wengi wana majeraha ya visu au wamepata kihoro kwa kushuhudia uhalifu huo. Rais mpya wa Ukraine Volodymyr Zelensky amempa uraia tena rais wa zamani wa Georgia Mikhail Saakashvili baada ya bwana Saakashvili kunyang'anywa hati yake ya uraia mwaka jana kwa kushindwa kuelewana na mdhamini wake wa zamani Petro Poroshenko ambaye pia ni mtangulizi wa rais huyu mpya Zelensky. Takriban wafungwa 40 wamekutwa wamenyongwa hadi kufa katika magereza matano kwenye mji wa Manaus kaskazini mwa Brazil. Hili ni tukio la pili la kuuawa kwa wafungwa katika siku chache tu, ambapo maafisa wanaamini mauaji yametokana na ugomvi kati ya magenge ya wafungwa. Wazir Hamsin anatuarifu zaidi.
De presos chegaram a bloquear.
Familia zilikuwa na ghadhabu, wamepata habari kuwa kumetokea mauaji katika magereza ambayo jamaa zao wanazuiliwa. Hakuna aliyowapa maelezo kamili na wanahofia huenda jamaa zao ni miongoni mwa waliofariki. Vyombo vya usalama vimeelezea kuwa magenge ya wafungwa katika magereza matano tofauti yalikabiliana, inaaminiwa kuhusiana na uuzaji wa dawa za kulevya. Katika muda mfupi maiti zilitapakaa. Gereza la wafungwa sugu la Antonio Trindade, wafungwa 25 waliuawa. Polisi wanasema kuwa hakuna bunduki wala visu vilivyotumika katika mauaji. Maiti nyingi zilipatikana na dalili za kunyongwa.
Por conta do outro. Então, para que nós possamos
Polisi huyu anajaribu kuwashawishi waandamanaji waondoke barabarani, lakini hakuna anayemsikiliza. Uchunguzi wa awali unaashiria kuwa kutokana na kuwa mauaji haya yamefanyika katika magereza tofauti kwa wakati mmoja, huenda ikawa njama iliyopangwa ya kulipiza kisasi. Ghasia na mauaji kama haya siyo jambo geni katika magereza ya Brazil. Magenge yaliyowazidi nguvu polisi yanaaminiwa kukiuka nidhamu na kuendesha shughuli zao humo ndani.
Tá? Então foi fundamental.
Maafisa wa dharura wa magereza waliweza kuchukua hatua mwafaka na kudhibiti hali mara moja. Tukio lilizuka saa 5 kamili na kufikia saa 5 na dakika 40 hali ilikuwa imetulia.
Wanne waliouawa katika shambulio la Jumapili walikuwa gereza la Amisio Jobim, ambapo miaka miwili iliyopita watu 56 waliuawa na vichwa vyao kukatwa katika jaribio la kuteka gereza hilo. Polisi wameanzisha uchunguzi wa mauaji hayo huku wizara ya ulinzi ikituma vikosi maalum kushika doria katika magereza kaskazini mwa nchi hadi ufumbuzi upatikane. Kwa muda mrefu maafisa wameshindwa kudhibiti magereza ya Brazil kutokana na msongamano mkubwa wa wafungwa na uwepo wa magenge yenye mtandao wa wahalifu sugu na wauzaji dawa za kulevya. Brazil ina zaidi ya wafungwa 750,000 ikiwa ya tatu duniani kwa idadi ya wafungwa baada ya Uchina na Marekani. Shirika la haki za binadamu Human Rights Watch linahofia kuwa hali itaendelea kudorora katika magereza hayo, huku idadi kubwa ya wafungwa wakiwa hawajui au hawapewi haki zao za kisheria. Wazir Hamsin, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia bbc.com kwa Kiswahili. Hii ni London. Tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Malawi Peter Mutharika leo ameapishwa kuongoza kwa muhula wa pili madarakani baada ya kuwashinda wapinzani wake kwa kura chache katika uchaguzi uliokuwa na utata. Maelfu ya wafuasi wake wamehudhuria sherehe ya kuapishwa kwake mjini Blantyre. Wafungwa 40 wamekutwa wamenyongwa hadi kufa kwenye magereza matano mjini Manaus kaskazini mwa Brazil. Hili ni tukio la pili la wafungwa kuuawa katika siku chache tu. Maafisa wanaamini mauaji yametokana na ugomvi kati ya magenge ya wafungwa. Ni wiki 4 sasa tangu kutokea shambulio la Pasaka nchini Sri Lanka ambapo zaidi ya watu 250 waliuawa. Shambulio hilo lilifuatia na mfululizo wa mashambulio dhidi ya Waislamu katika maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Japo ghasia zimepungua, kuna hofu kubwa ya kukithiri uhasama wa kiimani katika jamii ambayo imekuwa haina rabsha zozote. Dayo Yusuf anatuarifu.
Swala ya kwanza ya Ijumaa katika msikiti huu wa Minongora tangu uliposhambuliwa na kundi la vijana. Uharibifu uliofanywa unaonekana wazi.
Na tumeonyeshwa picha za CCTV za usiku wa shambulio. Unaweza kuona vijana wakivunja ua na mlango mkuu wa msikiti na kuingia ndani.
Nilipoingia msikiti nilijawa na huzuni, moyo wangu ulivunjika sana. Msikiti ni nyumba ya Mungu, tunakuja hapa tukitaka kumwomba Mungu. Sasa waliovunja hata siwezi kujua walifikiria nini.
Kwingineko, haya ndiyo mabaki katika soko kuu la hapa, lipo mita chache tu kutoka msikiti huo. Mji huu umepata mashambulio mabaya zaidi. Maduka mengi yaliyomilikiwa na Waislamu hapa yaliteketea katika moto ambao wengi wanalaumu kundi la vijana walioonekana wamebeba silaha mbalimbali. Na mashambulio haya yalitokea wiki chache baada ya shambulio la bomu la siku ya Pasaka. Linatishia kuvuruga uhusiano wa jamii ambayo tayari inakumbwa na utata. Waislamu ni takriban 10% ya wananchi wa Sri Lanka. Wengi wa raia ni waumini wa Kibudha kutoka jamii ya Sinhala. Polisi wanasema tayari wamewakamata zaidi ya watu 100 kuhusiana na mashambulio. Lakini changamoto ni namna ya kuwadhibiti waumini hao wa Kibudha ambao wanadaiwa kuhofia ongezeko kubwa la waumini wa Kiislamu wa kihafidhina nchini Sri Lanka.
There is a global agenda of Islamization.
Kuna njama ya kimataifa ya kupanua na kusambaza Uislamu na kuwaingiza watu zaidi katika Uislamu, lakini hiyo si sababu ya kuwachukia Waislamu wasio na hatia. Kama mtu aliyetoka katika utamaduni wa Kibudha, hatuwezi kuchukia watu wengine.
Kwa sasa polisi wameshika doria nje ya msikiti huu, lakini wana matumaini kuwa uhusiano wa tangu jadi kati ya jamii hizi mbili utaweza kufufuliwa. Dayo Yusuf, BBC.
Umaskini umekuwa kikwazo kikubwa hasa kwa wasichana wanaopata hedhi kote duniani. Hii ni kwa sababu wasichana wengi ambao wanashindwa kumudu gharama za taulo za hedhi, masomo yao huwa yanavurugwa kwa kuwa wanalazimika kukaa nyumbani. Mwandishi wa BBC Faith Sudi amezuru eneo la Turkana kaskazini mwa Kenya, ambapo idadi kubwa ya wasichana wanaishia kuacha shule kutokana na hedhi.
Ndoto ya wazazi ni kuwapeleka watoto wao shuleni. Hapa ndipo wanafunzi wengi wanakuwa kiakili na kimwili. Na kwa wasichana kama Jacinta, hilo ndilo jinamizi kubwa. Yeye pamoja na wenzake wanajiandaa kufanya mtihani wa kitaifa katika miezi michache ijayo. Lakini Jacinta hakuhudhuria masomo yote darasani kutokana na kupata hedhi.
Huwa nahisi vibaya kwa kukosa shule kwa sababu ya periods. Na nikikuja hiyo wiki ingine, huwa napata watoto wengine wameenda mbele. Washasoma na mimi sija nini hiyo kitu. Na kesho ikikuja kwa mtihani mimi na miss tu.
Ni jambo la kusikitisha lakini la kawaida, hasa kwa wasichana wengi katika eneo la Turkana kaskazini mwa Kenya. Wasichana hao pia wanasikia aibu wanapopata hedhi. Japo kumekuwa na juhudi za serikali na mashirika mengine kuhamasisha jamii hizi, wengi wananyanyapaliwa kutokana na imani za kitamaduni. Kwa baadhi, hedhi ni ishara kuwa muda wa kuolewa umefika. Na hii ina maana kuwa idadi ya wasichana wanaomaliza masomo yao ya shule inaendelea kupungua kwa kiasi kikubwa.
Kama shule tunaweza kosa mwanafunzi siku 12 kwa muhula. Huyo ni mwanafunzi mmoja, lakini tunapata wasichana tuko nao wengi, kila mwanafunzi, kila msichana anakosa siku 12 kwa muhula. So unapata lengo letu kama walimu la kufunza, la kuhakikisha mwanafunzi amepata elimu linapungua.
Baadhi ya wasichana wakati mwingine wanalazimika kuomba rafiki zao sodo, na kama hakuna basi wanarudi nyumbani, na huko sio kuwa mambo ni shwari. Wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha kutokana na umasikini na ukame uliokumba eneo lao.
Ikiwa ni siku ya kuadhimisha usafi wa hedhi duniani, bado wasichana na wanawake katika kaunti hii ya Turkana kaskazini mwa Kenya wana changamoto ya kupata sodo na maji.
Wanawake wanasafiri mbali kuteka maji, kwa hiyo kujisafisha mara kwa mara wakati wa hedhi inakuwa vigumu. Lakini katika kipindi hiki, wanafunzi wengine wanaendelea na masomo yao. Pindi wanaporudi, wasichana kama Jacinta watalazimika kufanya juhudi za ziada kuwafikia wenzao, na hadi hali itakapotangamaa, watabakia kuhesabu siku zao.
kujua watawahi masomo mara ngapi kwa mwezi. Faith Sudi, BBC.
Na katika habari za michezo muda si mrefu kutoka sasa, refa mwenye uzoefu barani Afrika Gerhard Grisha amesimamishwa kazi kwa miezi 6 kutokana na uamuzi mbovu wa refa huyo kwenye mechi ya fainali ya klabu bingwa Afrika. Beryl Wambani atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani.
Asante sana Salim. Polisi nchini Uhispania wamekamata watu kadhaa kama sehemu ya uchunguzi ulioanzishwa kuhusiana na kupanga matokeo katika kandanda. Wachezaji wa sasa na wa zamani na hata wakuu wa vilabu ni miongoni mwa wale wanaochunguzwa. Mamlaka zinasema ni kufuatia malalamiko kuhusu michezo iliyosakatwa Mei mwaka jana. Polisi wamesema katika mchezo mmoja wa ligi ya daraja la pili, kiwango cha fedha kilichotolewa kucheza kamari katika mchezo huo kilikuwa mara 14 zaidi ya kiwango cha kawaida. Hawajataja ni timu zipi zilizohusika. La Liga pia imetoa ripoti kwa polisi ya matukio 8 ya kupanga matokeo msimu uliopita, ikiwemo mechi za kirafiki za kimataifa. Taarifa iliyotolewa baada ya kukamatwa kwa washukiwa imewapongeza polisi kwa kufanya kazi ya kuvunja kile kinachoonekana kuwa kundi la wahalifu. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limemsimamisha mwamuzi mzoefu kutoka Misri Gerhard Grisha. CAF imesema hatua hiyo ni kutokana na uamuzi mbovu wa refa huyo kwenye mechi ya mkondo wa kwanza fainali ya ligi ya klabu bingwa Afrika mwishoni mwa wiki nchini Morocco. Katika mechi ambayo timu ya Wydad Casablanca ilitoka sare 1-1 na Esperance ya Tunisia yenye utata mwingi, Grisha alitoa kadi 4 za njano ndani ya dakika 45. Pia alitumia mfumo wa VAR mara mbili, kwanza kubatilisha goli la Wydad na kunako dakika ya 57 alitumia VAR tena akaamua kutowapa penalti Wydad. Kiungo wa Wydad pia alionyeshwa kadi nyekundu baada ya kupata 2 za njano ndani ya dakika 5. Wydad waliwasilisha malalamiko ya uamuzi mbovu kwa CAF na leo Grisha amesimamishwa kwa miezi 6. Grisha ni mmoja wa marefa wazoefu barani Afrika akiwa amechezesha michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika mara 4 na alikuwa mwamuzi wa mechi ya Kombe la Dunia kati ya England na Panama mwaka uliopita. Nyota wa mpira kutoka Brazil Neymar ameondolewa jukumu la kuwa nahodha wa timu hiyo muda mfupi tu kabla ya kuanza kwa michuano ya Copa America. Neymar alipewa jukumu hilo miezi 8 tu zilizopita, lakini amezongwa na tuhuma za ukosefu wa nidhamu. Tukio la hivi punde limemsababishia kupigwa marufuku ya miezi 3 na shirikisho la kandanda la Ufaransa. Mchezaji mwenzake wa PSG Dani Alves ndiye anapokea mkoba huo. Alves mwenye miaka 36 ataiongoza Brazil katika mechi ya kirafiki dhidi ya Qatar na Honduras. Alves ameongoza Brazil mara 4. Kocha wa AC Milan Gennaro Gattuso ameachia ngazi baada ya timu yake kukosa kufuzu kombe ya klabu bingwa Ulaya. Gattuso ambaye pia alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Italia ameshikilia wadhifa huu kwa mwaka mmoja unusu na alikuwa na mkataba hadi mwaka 2021. Lakini japo walipata ushindi katika mechi ya mwisho ya Serie A, AC Milan ilimaliza katika nafasi ya 5 nyuma ya mahasimu wao wa jadi Inter. Haya ni matokeo mazuri zaidi kwao katika miaka 6. Gattuso amesema ataondoka bila ya kudai fidia. Na tukimalizia tuelekee Ufaransa ambako Roland Garros inaendelea kwa siku ya 3 sasa. Na mchezaji wa kike aliyeorodheshwa katika nafasi ya kwanza duniani amejihakikishia kusonga mbele katika mashindano hayo. Naomi Osaka alitolewa kijasho na mpinzani wake Anna Karolina kutoka Slovakia. Hatimaye alimshinda kwa seti 3-1. Sasa atamenyana na Victoria Azarenka wa Belarus katika raundi ya pili. Osaka mwenye miaka 21 anatafuta Grand Slam yake ya 3 baada ya kushinda US Open na Australia Open, huku ikiwa mara yake ya kwanza kushiriki Grand Slam akiwa ameorodheshwa kama mwanamke bora zaidi katika tenisi. Ni hayo tu katika michezo, kwako Salim.
Asante sana Beryl Wambani. Naam, kuwa muuguzi na kufanya kazi kwa saa 12 kwa siku katika chumba cha wagonjwa ni shughuli tosha hapo bila kula wala kunywa. Hivyo ndivyo hali ilivyo kwa maelfu ya wafanyakazi katika huduma ya afya hapa Uingereza ambao wapo kwenye mfungo wa Ramadhani kwa sasa. Wakati Ramadhani inapokuwa katika majira ya joto, usiku unakuwa mfupi kuliko mchana. Sasa kuna mradi ambao unawasaidia wahudumu Waislamu wa hospitali. Zuhra Yunus anatusimulia zaidi.
Ni saa 4 asubuhi na Asma Khan hatoweza kula wala kunywa hadi baada ya saa 11 kutoka sasa, lakini hilo halimzuii yeye kuwapikia wengine.
During Ramadan,
Wakati wa Ramadhani chakula kinakuwa muhimu sana. Ukipita kipindi kama hiki, hauli wala hunywi kitu, ndio unatambua kwamba mambo tunayoyachukulia ya kawaida kama maji ya kunywa kutoka bombani, chakula ambacho unaweza kula wakati wowote, ni bahati kubwa sana.
Kufunga ni moja ya nguzo tano za Uislamu ambazo ni misingi ya namna Waislamu wanapaswa kuendesha maisha yao. Mengine ni imani, sala na kusaidia watu. Pamoja na kuwapa usaidizi wasio na makazi, Ramadhani hii amejikita zaidi katika kutoa chakula kwa maelfu ya wafanyakazi wa huduma za afya wanaofunga jijini London.
they are doing a very difficult.
Wanafanya kazi ngumu sana, hawanywi maji, hawali chakula na muda mwingi hawaendi hata mapumziko. Napeleka kwenye hospitali moja mashariki mwa London. Nitapeleka moja baada ya nyingine katika hospitali mbalimbali.
Katika hospitali ya Newham mashariki mwa London, jua linazama. Sasa ndio muda wa Waislamu na jamii zao kufungua. Kwa kawaida huanza na tende na baadaye chakula.
I think something like this is vital for the NHS.
Jambo kama hili ni muhimu sana kwa wafanyakazi wa NHS. Tunafanya kazi kwa muda mrefu, wauguzi, madaktari, wanaofanya usafi. Inachosha kwa sababu sisi ndio wahudumu wa kwanza na Ramadhan ina changamoto zake pia.
Nilikuwa kwenye chumba cha upasuaji leo. Punde tu shughuli zinapokwisha, unagundua umekuwa ukisimama kwa muda mrefu na una kiu sana.
Niko zamu ya saa nyingi nikishughulika na wagonjwa wanaoletwa waliopata ajali na huduma za dharura. Kuwa na mpango kama huu wa kuwaleta watu pamoja hapa Newham inatufurahisha sana, kwa sababu hili halitokei kila mara.
Mahospitali katika jiji la London yatarajia kupata usaidizi wa vyakula kama hivi kabla Ramadhan kumalizika wiki ijayo. Kwa Asma, hii ni njia ya kusema asante.
I'm so indebted to the NHS.
Nafikiri ni watu wazuri sana. Nataka wafahamu nafarijika sana na yale ambayo wanayafanya kwa jamii.
Naam, na sasa tuangalie ujumbe wako kwenye mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na taarifa ile ya hedhi. Paul Bahame kwa mradhi wa Kahama unasema huku kwetu Tanzania kuna kampeni ya kuchangisha fedha kwa ajili ya kununua vitambaa hivi na hugawiwa kwa wahitaji ili kuwasaidia wakiwa katika hedhi. Hivyo ni vyema hata mataifa mengine wakafanya hivyo. Bitangaro wa Burundi jibu huyo, nafikiri watazame mfumo wa bibi zetu wamekuwa wakitumia zama za kale, sio lazima watumie vitambaa hivi vya kisasa. Asante sana. Na Kavwela Melchior wa Tabora anasema mimi nadhani serikali iingilie kati, kama wameweza kutoa elimu bure, wanashindwaje kugawa bure hivi vitambaa? Maana ni moja kati ya vifaa muhimu kwa wasichana. Asante sana kwa ujumbe wako huo, na mjadala tunaweza kuendeleza katika mitandao ya kijamii. Naam, na hatimaye tumezoea kuona mashindano ya magari haya ya kawaida. Tazama haya, madereva wamechuana vikali kwenye mashindano ya ufunguzi, mashindano ya malori. Mjerumani Jochen Hahn anaendesha Iveco ndio aliibuka mshindi katika mashindano. Si mara nyingi tunashuhudia mashindano kama haya. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Kwa heri, usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsiki.